Watoto wanaozaliwa na kaakaa iliyopasuka mara nyingi hukumbana na changamoto katika usemi wao, ikiwemo kuchelewa kukua kwa lugha, ugumu wa kutamka sauti fulani na usemi wa pua hata baada ya kurekebishwa kwa kaakaa iliyopasuka. Ikiwa hii haitatibiwa tangu umri mdogo, inaweza kuwa vigumu kwa mtoto aliyezaliwa na mpasuko kueleweka vema. Kwa sababu hiyo, wanaweza kukumbana na uonevu kwa ajili ya uso wake ulivyo na kutojidhamini kadri wanavyozeeka. Kuchelewa kwa kukua kwa lugha, ugumu wa kutamka sauti fulani, hotuba ya pua, uonevu, kutojidhamini. Kwa bahati nzuri, changamoto hizi za usemi zinaweza rekebishwa kupitia matibabu ya usemi ambayo mara nyingi huanza mtoto wako anapokuwa na umri wa miezi 12 hadi 18. Kipindi cha tiba ya hotuba. Ikiwa mtoto wako alizaliwa na kaakaa iliyopasuka, hakikisha umetembelea kituo chako cha Comprehensive Cleft Care ili kujua kama atahitaji matibabu ya usemi na kujifunza zaidi kuhusu jinsi mchakato huu unavyofanya kazi. Unaweza pia kuchukua jukumu muhimu katika ukuaji wa lugha ya awali na mawasiliano ya mtoto wako nyumbani kwa kuhimiza kusoma na kucheza michezo ya familia, kuzingatia kwa uangalifu sana hotuba ya mtoto wako na kutoa maoni ikiwa unasikia sauti zisizo sahihi, na kufuata mpango uliotengenezwa na mtaalamu wako wa hotuba, ikiwa ni pamoja na kuhudhuria miadi yote ya matibabu ya usemi ambayo hufanyika mara nyingi. Miongozo ya tiba ya hotuba. Tiba ya usemi inahitaji subira, lakini ikiwa utashikamana nayo na kufanya sehemu yako, itakuwa na matokeo chanya ya kudumu kwa maisha ya mtoto wako shuleni, katika jumuiya yako na kwingineko.